بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 3 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Al-Usul al-Thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح الإمام العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: وأنواع العبادة التي أمر الله بها مثل الإسلام والإيمان والإحسان، ومنه الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والرغبة والرهبة والخشوع والخشية والإنابة والاستعانة والاستعاذة والاستغاثة والذبح والنذر وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها، كلها لله تعالى. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا، فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك كافر. والدليل قوله تعالى: ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. قال رحمه الله تعالى: وأنواع العبادة التي أمر الله بها، aina za ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, mithlu al-islami wal-iman ila akhiri, kama mfano Uislamu na iman mpaka mwisho wa zile ibada zilizozitaja. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: لما بين المؤلف رحمه الله تعالى أن الواجب علينا أن نعبد الله وحده لا شريك له، بين فيما يأتي شيئا من أنواع العبادة. Alipobainisha mwandishi rahimahullah kuwa wajibu juu yetu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kutomshirikisha na chochote, akabainisha hapa katika maneno yatakayokuja sehemu katika aina za ibada. Faqala, akasema: wa anwa'ul ibadati mithlu al-islam wal iman wal ihsan ila akhiri. وهذه الثلاثة الإسلام والإيمان والإحسان هي الدين. Na hizi ibada tatu, Uislamu, imani na ihsan, ndiyo dini yote ya Uislamu. Bimaana dini ya Uislamu yazunguka katika mambo haya matatu. Kama jaa dhalika fima rawahu Muslim min hadithi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه. Hii hadithi ndefu, nafikiri mshawahi kuisikia mara nyingi na mwaisoma darasani, na mimi sitoieleza sasa kwa sababu huko mbele itakuja tena, sababu Imam al-Mujaddid hapa mwisho atatoa dalili, na dalili atakazozitoa kila ibada atahitaji hii hadithi, na Sheikh Ibn Uthaymeen ataieleza huko kwa kirefu. Kwa hiyo kuna haja leo kuanza kuieleza na ni ndefu, Kisha tutairejelea tena kule mbele. Kwa tufanye subra inshallah, huko mbele tutakuja kuieleza inshallah sehemu moja nyingine mpaka tuimalize inshallah. Baada ya kuitaja hii hadithi, mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Umar, fa innahu Jibril ataakum yuallimukum dinakum, huyu ni Jibril amekuja kuwafundisheni nyinyi dini yenu. Na nataka tufahamu katika maswali aliyomuuliza, la kwanza kabisa amemuuliza nini? Akhbirni anil Islam. Kisha akamwambia fa akhbirni anil iman. Kisha akamwambia fa akhbirni anil ihsan. Kisha fa akhbirni anis saa. Kwa haya maswali matatu ya mwanzo, kisha akamuuliza kuhusu kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaita haya maswali aliyoulizwa na majawabu aliyotoa, fa innahu Jibrilu ataakum yuallimukum dinakum, akasema ni Jibril yule amekuja kuwafundisheni nyinyi dini yenu, akaita ndiyo dini. Faja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-ashya'a hiya ad-din, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akajalia vitu hivi vitatu ndiyo dini. Wadhālika annaha mutadhamminatun lid-dini kulli, sababu vimekusanya ndani yake dini yote. Kisha akataja hizi aina za ibada, akasema wa ghayru dhalika min anwa'i al-ibadati allati amara Allah biha kulluha lillahi ta'ala, ay kullu anwa'i al-ibadati mimma dhukira wa ghayruhu, kila aina ya ibada zilizotajwa hapa, ad-du'a, al-khawf, war-raja, wat-tawakkul, war-raghba, ila akhiri, zote hizi na nyingine ambazo hazikutajwa hapa, lillahi wahdahu la sharika la, zote apelekewa Allah peke yake, hana mshirika na yeye katika hilo. Fala yahillu sarfuha lighairi llahi ta'ala, si halali kuzipeleka hizi ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. والدليل قوله تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Kisha akasema faman sarafa minha shay'an lighairi llahi fahuwa mushrikun kafir. والدليل قوله تعالى ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. قال الشيخ رحمه الله: ذكر المؤلف رحمه الله تعالى جملة من أنواع العبادة. Mwandishi rahimahullah hapa ameeleza jumla ya aina ya ibada, na hizi ibada hizi sikuzieleza sababu moja baada nyingine huku mbele zikitajwa na dalili ya Sheikh Ibn Uthaymeen atazieleza, kwa hakuna haja ya kuzungumza sasa, kisha tuzirejelee tena. Nini ibada ya al-khawf, ar-raja, ad-du'a, mwanzo al-khawf, ar-raja, zote zitakuja huku mbele, taeleza moja baada nyingine. Kwa hiyo ametaja jumla aina ya ibada. Wa dhakara anna man sarafa minha shay'an lighairi Allah fa huwa mushrikun kafir, na akataja kwa yoyote anayempelekea yoyote yule aina yoyote ya ibada kama hizi zilizotajwa hapa na nyinginezo, akampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo ni mushrik tena ni kafir, akampelekea ibada kwa asiyekuwa Allah. Wastadalla biqawlihi ta'ala, kisha akatoa dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, wa biqawlihi wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar al-aya. ووجه الدلالة من الآية الأولى، وجه الدلالة كتك آية كوانزا، أن الله تعالى أخبر أن المساجد وهي مواضع السجود أو أعضاء السجود. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa habari kuwa almasajid hapa inakusudiwa ni viungo vya kusujudu, sehemu unazosujudia nazo. Lillahi, aliyeziumba nani? Ni Allah, ni zake yeye Allah. Warattaba ala dhalika qawluhu fala tad'u ma'a Allahi ahada, ay la ta'budu ma'ahu ghayrahu fatasjudu lahu, msiabudu vinginevyo visivyokuwa Allah, mkavisujudia visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wajhu ad-dalalati min al-ayati ath-thaniya, wajhu ad-dalala katika aya pili. Kwa nini hii aya pili ameitaja? Ile hoja iko wapi katika hii aya? Ndio wajhu ad-dalala sasa. Bi anna Allah subhanahu wa ta'ala Bayyana anna man yad'u ma'a Allah ilahan akhar fa innahu kafir li'annahu qala innahu la yuflihu al-kafirun. Allah akawaita wanaowaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wamefanya nini? Wamekufuru, al'iyadhu billah. Wa fi qawlihi la burhana lahu bihi isharatun ila annahu la yumkinu an yakuna burhanun ala ta'addud al-aliha. Hapa aliposema la burhana lahu bi, bimaana hana hoja, na huko kumuomba huyo mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala haimaanishi kuwa akiwa na hoja yafaa kuomba. Maana yake ni kuwa yoyote anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala haiwezekani kuwa na nini? Na hoja. Hii tasifatun kashifa, inaweka wazi mambo. La burhana lahu bi sifatun kashifatun mubayyinatun lil amri, ni sifa inaweka wazi lile jambo. Walaysa sifatan muqayyadatan tukhriju ma fihi burhan, sio kuwa ni sifa iliyofungwa. Yani la burhana lahu bi haimaanishi akiwa na burhan basi yafaa, la, bali yabainisha kuwa kila anayemuomba asiyekuwa Allah hana hoja. Sawa? لأنه لا يمكن أن يكون برهان على أن مع الله إلها آخر، sababu haiwezekani kuwa na hoja ya kuthibitisha kuwa Allah ana Mungu mwingine pamoja na yeye. Hakuna hoja hiyo, jambo hilo hakuna kabisa, wala hutoliona. Jazakallahu khairan wa rafa'a Allahu qadrak. Taslam taslam. Tayib, mfano wake mwingine nitawapa. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu. Ma laysa minhu ni sifatun kashifa, kwa kila kinachozuliwa si katika nini? Si katika dini. Sasa makhurafi maskini na kifua wanavyojipiga kwa wajua lugha na nini, ni watu mchwara mchwara tu momo, watu wamo na wao pia wamo, hupenda kujidanganya tu. Akwambia ma laysa minhu, maana yake ikiwa minhu iko. Zumbukuk taratibu. Hii lugha ya Kiarabu si lugha ya Kibantu. Leo nimeeleza mchana, hii lugha ya Kiarabu yaeleweka kama wanavyoelewa Waarabu, si tunavyoelewa sisi Waswahili. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu ni sifatun kashifa, yani kila kinachozuliwa katika dini ya Allah si katika dini ya Allah. Fahamu, hakiwezi kuwa katika dini ya Allah kisha kimezuliwa. Umeelewa? Kwa haimaanishi kuwa kuna kingine kinachozuliwa ni katika dini. Sasa kitakuwa vipi katika dini na kinzuliwa? Wewe uone atakuwa akili timamu hata yeye wakubali. Vipi kiwe kitaitwa ni uzushi kisha kiko katika dini ya Allah? Ikiwa kiko katika dini ya Allah ni sharia, si uzushi. Basi uisema hii hoja na wakajipamba na maneno na nini, zukhruf alqaul ghurura, wakatia maneno na nakshi, wale wanaosikia wakasikia, waambie mawahabi, waambie mawahabi nini? Watakufundisha lugha tusioelewa. Hata watu wazima makhurafi bwana, wapindishaji wa dini. Hao wana dini yao haswa waitengeneza ya shubuhati. Yale ya sawa hawayataki, yale ya kupindisha pindisha ndio wanaoyataka. Sasa tuuliza, ikiwa hilo jambo ni katika dini, kwa nini liitwe uzushi? Basi si uzushi, ni katika dini. Kwa ukieleza ma laysa minhu, kwambia fa in kana minhu, in kana minhu fa huwa shar'u Allah. Ikiwa ni katika dini basi ni sheria ya Allah. Ama ikiwa ni muhdath, haiwezekani kuwa ni dini. Hata ukaruka juu ukashuka chini, maulidi haiwi dini hata siku moja. Hata ukajipigia kifua wewe na ukapigia kichwa chako na ukuta ukapasuka, zinatoka damu jamaa, bid'a, bado bid'a vile vile. Basi nitapigana na kondoo, pigana naye, akigota ko bid'a, bado tutakwambia hivyo bid'a. Haiwi dini, haiwezekani kuwa dini, hii si dini. Umeelewa?
Muhimu sana kuelewa hizi shubha wazitoa jamaa mpaka waweze kusema lakini wajua. Si lakini wajua, ni mlango huu mmoja. Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bih, ni huo mlango, ma laysa minhu. Turudi hapa. Qala وفي الحديث الدعاء مخ العبادة، والدليل قوله تعالى وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. الدعاء مخ العبادة ضعيف. Na حديث صحيح نيبي أحسنت، الدعاء هو العبادة، نهيني أولى زيدي. قال هذا شروع من المؤلف رحمه الله في أدلة أنواع العبادة التي ذكرها في قوله وأنواع العبادة التي أمر الله بها مثل الإسلام والإيمان والإحسان منه الدعاء إلى آخره. فبدأ رحمه الله تعالى بذكر الأدلة على الدعاء، وسيأتي إن شاء الله تفصيل أدلة الإسلام والإيمان والإحسان كما تلفتاجة kwa huku mbele. Sheikh ataeleza kila alichokitaja na dalili yake, na huu ndio mfumo wa Imam al-Mujaddid rahimahullah, kila anachokitaja kwa dalili, anachokitaja kwa dalili. Na ndio malezi ya kisalafi. Malezi ya kisalafi ni qala Allah qala Rasul, mtu akutana na Mola wake na qala Allah qala Rasul, si qala fulani wa allan, la, qala Allah qala Rasul. Na kuanzia hapa insha Allah kwenda mbele tutakuja kueleza baada moja baada nyingine insha Allah, na maelezo yake kama alivyoeleza Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.